Cha kufanya kumbe mimi sasa ubaya ulipoanza zaidi nilikuwa naingia tamaa kwa yule nyoka. Sasa tunaingia kwenye story ya nyoka Magoli. Sasa hapo akawa tu nishamkomboa na kuwa wangu kuanzia hapo haikuwa rahisi na yenyewe, sababu alinihisi kama mimi kwa sababu na yale mambo yangu alihisi kama mimi naweza nikawa sasa ni kama yule jini, japokuwa nikomboa jini mwokovu kwa muda wote naye na mimi naweza wanasema kwa watoto wa mjini wanaita nikakinukisha,
Ushamalizana naye, umeshamkomboa, ndo akawa wako kuanzia hapo. Kikawaka, kikanuka hapo.
kikawaka. Kwa hajanipa moyo wake moja kwa moja, hata kama hivyo hajanipa moyo wake moja kwa moja, akasisi bwana huyu atakinukisha muda wowote. Kwa hiyo nikawa nimekubaliana naye tu hivyo hivyo, kama ameenda kimwisho siku leo ananipa moyo na hivyo hivyo, lakini unajua bwana mwanaume kuna design fulani utamteka, lakini mwisho wa siku naye alivyoona yale sasa majoka. Hey, Magoli akasema kumbe huyu sio mtu mbaya, yani huyu ni mtu wa hatari zaidi. Basi wale nyoka walikuwa wawili kama nilivyosema. Sasa walikuwa wanatoa pesa, sasa mimi naingia tamaa. Tamaa yangu kivipi unaweza kauliza? Tamaa yangu ni akitoa pesa babu nabii nimpelekee tugawane nusu kwa nusu. Yaani babu nampelekea labda nyoka ukichanganya, kwa sababu kwa kwangu mimi akawa anatoa pesa ndogo. Kwa hiyo ninachanganya za kwake ambayo anatoa pesa nyingi, nachanganya za kwangu. Nyoka labda anatoa milioni 10. 5 zake, 5 zangu.
Kwa yule wa kwake. Hapo na nyoka wawili na wote wanatema pesa. Kwa akitema yule alokupa yeye ndo unagawana naye au mna combine zote?
Kwa maana zote kwa wangu na wake. Yaani hela ikijulikana ni hela basi tunagawana. Basi akitoa milioni 10 mimi simpi zote. Chukua 3, yeye anachukua 3, mimi labda nachukua 7. Ubando unapoanza hapo zaidi. Nafikia bwana nyoka bwana katoa bei. Kwa mwezi huu bwana nyoka bwana na hesabu zangu bwana katoa milioni. Sababu akana nampelekea zile lakini ndo haitaki mimi naambia bwana atajua yeye bwana. Hivyo hivyo. Sasa pale babu ndipo kumbe alipogundua nyoka wake atoe hela hizo, anamjua atoe pesa hizo. Akawa ameniita. Anambia ujue bwana, akawa ameniweka chini. Siku nampelekea pesa akamwambia ujue wewe ni kijana ambaye najua unatafuta pesa na nakuhakikishia pesa zipo. Si ndio? Sasa hizi ujue ni pesa. Na katika pesa akaniambia kwamba unaona haya makaburi haya, nakuhakikishia wengi wamekufa kwa ajili ya pesa. Sasa unajua mtu anakueleza kama ndio kawaida, ndio watu ndio hufa kwa ajili ya pesa, kwa sababu wengi wana mimi sasa nazidi kumbe lengo ni kwa ajili yangu mimi. Ananiambia mimi sasa. Anambia unaona makaburi haya, wengi wamekufa kwa ajili ya pesa. Pesa kwa maana ni mali. Asilimia kubwa unaona haya makaburi watu wanafariki ni kwa ajili ya pesa. Akaniambia, akaanza kunitolea mifano. Akaniambia kwamba kuna ushahidi mwingi ambao unakuja hadi hapa, sana sana watu wengi wanagombaniana na mali, ulisi huu. Akaniambia unaona ulisi huu ambao ulisi baba anaacha nyumba, ana watoto labda watatu, lakini kuna mtoto mmoja ambaye anataka yeye ashike ile nyumba ambayo ni nini? Ni mali hiyo, ashike hii nyumba. Na anachokifanya yeye anaenda analoga wale ndugu wake labda wawili. Analoga vizuri vizuri, safi vizuri, anawaua. Alafu anabaki naye nini? Na ile nyumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni nini? Ni mali. Akanambia unaona hawa majambazi hawa. Akanitolea mifano yote. Kaona hawa majambazi wanashika bunduki, anaingia labda benki, anaingia wapi wapi, kutafuta nini? Mali. Yani maana yake ni fedha. Ni kwa ajili ya nini? Ya fedha. Kwa anashika bunduki, anatoa uhai wa mtu. Akanionyesha kabisa anatoa nini? Uhai wa mtu kwa ajili ya nini? Fedha. Akanipa mifano mingi sana ule mzee. Mimi nilipokaa na namsikiliza, nikamwambia mzee, lakini sasa mimi nimekuelewa, mbona hii mifano mbona ipo ndio naijua. Yaani unajua mtu sasa mtu unazungumza na mtu uambia ndio sawa mifano naielewa, hamna shida. Ambia hizo pesa zangu unazokula nazihitaji. Akamwambia mzee, bwana pesa gani tena kati tumekubaliana minyoka si akitoa 300,000, 300,000 labda 150,000 yako, 150,000 yangu inajulikana siku zote, si ndio nafanyaga hivyo hapa mzee? Ambia mimi hizi kazi labda nikwambie si wa kwanza ya kutengenezea unyoka.
Wa kwanza kutengeneza nyoka. Huu nyoka nimekupa wewe, lakini nishatengenezea maelfu ya watu na wengi na faida nao, lakini moja kwa moja naona wewe unahitaji tena, ni kama nilivyosema, uwe kaburi. Yule mzee alikuwa mzee fulani ambaye unajua wale wazee wakubwa wakubwa ambao wanaitwa wazee fulani wanoko, si mimi nisema, nikisema wanoko sijui unanielewa. Kwa watu wengine ambao hawaelewi, wazee ambao wewe jimeenda, lakini akikuangalia tu hivi unaona kabisa hata wewe akili zako, kwa sababu walikuwa ni gwiji, huyo ni mzuri. Yani nikisema gwiji kwa maana achezewi, achezewi, mzee yupo vizuri. Niambia basi mzee, mimi nimekuelewa, lakini mimi kuhusu fedha ambayo mimi sizitumii, bado tunagana saka saka. Akamwambia nakupa hii ya mwisho, la sivyo utamkosa nyoka wako na nyoka wangu pia nitamchukua, utabaki patupu. Mwisho wa siku yule babu akaamua sasa moja kwa moja kuniambia ile maswala kwamba mimi nafanyaje hela zake, hela ambazo bwana tupige wote hela sawa, lakini moja kwa moja mimi nafanyaje, namuingizia, naingia tamaa. Kwa hicho kufanya yeye babu akasema kitu kimoja, hela ambayo ilikuwa inaingia angalau hata kidogo, ikawa kabisa ingii kabisa kwa ule nyoka. Nyoka atoi kabisa pesa. Sasa mimi sasa nikasema sasa wa nini sasa nyoka? Nilivyomfuata babu nikamwambiaje kama vipi babu, hakuna uwezekano. Wewe nyoka fanyaje? Wachukue, sina jinsi sasa. Sasa mimi nikanoa kama boshe kwa sababu hatoi hela. Sawa nini? Mchukue nyoka yako, mchukue na mimi wangu. Kiwezekana wangu hata ukimwacha, mimi wangu hata hana hata shida. Kiwezekana mimi hata wangu mambo yakiwa vizuri, kwa sababu kule kuzimu watasikia kwamba nyoka amefanyaje? Atoi hela. Sasa mwisho siku atafanyaje? Atanirudisha. Japokuwa itatumia muda nini? Muda mrefu sana. Ile ule nyoka kurudi kule wapi? Kule kuzimu. Au alichokifanya akasema, sikia sasa nikwambie kitu mjukuu wangu. Kwa sababu umenifanyia hivi, kwa sababu ushakula sana hela zangu na hela nyingi ulizofanya. Sasa cha kufanya mimi nakupa kama adhabu. Unabidi hapo ukae miaka 3.
Ukae naye nyumbani kwake.
Nikae naye pale. Tuwe tunasaidiana nini? Kusaidiana kazi. Na sababu ya kuniambia hivyo na hiyo kufanya hivyo alifanya na makusudi pia. Na sababu ya kuniambia hivyo ilikuwa ye mwenyewe kwanza alikuwa ashaona nyota yangu mimi. Kwamba nyota yangu nifanyaje? Ni nzuri na inaweza kwa namna moja nyingine ikamsaidia. Kwa moja kwa moja akanivuta mimi kama mimi. Basi alichoamua yeye babu, akaamua mimi kufanyaje? Kunichukua sasa kama pale nikae kama mfanyakazi. Sasa huduma ambazo sasa pale sisi kunafanya kwa wale waganga ndio ilikuwa huduma ni hatari sana kwa yule babu. Kwa sababu babu ni kwanza ni agent ya kuzimu na mimi nilikuwa agent wa kule kule, lakini mimi cheo changu kimeshuka kidogo kutokana na mambo ambayo nimefanya kule kuzimu. Kwa hiyo nikawa sasa najua information nzima, lakini mimi siruhusiwi kufanyaje kwenda kule wapi kuzimu. Sasa watu wanakuja pale wa design ambao wanataka nyoka design mbalimbali. Kuna ule babu alikuwa na gao nyoka wa design nyingi sana. Alikuwa anatoa nyoka ambaye huyo yeye sijui nitumie lugha gani hapa ili niweze kueleweka vizuri.
Wakati hapo unafanya naye kazi sasa.
Wakati anafanya yani ili nielekee vizuri, yani nasema hivi kazi zake ambazo yeye huaga sana sana azipenda na huaga watu wengi wanakuja, wateja wake wengi wakubwa. Wakubwa kwanza kabisa kumuunganisha kwenda kuzimu. Yeye alikuwa anaunganisha watu kwenda kwa wapi? Kuzimu. Yani ilikuwa ni rahisi sana. Yeye yani ni safari ya wazi, lakini hawaji watu njaa njaa kama unavyofikiria wewe. Na so wa design ambao hawana pesa wanakuja kwa ajili nyingine kwenda huko ili cha kwanza cheo chao, kama mtu ana cheo chake kidogo, basi akaenda kule kwa ajili ya kufanyaje, kuweka cheo chake imara, na mwisho wa siku na anaweza akaenda kule kwa ajili ya cheo, lakini mwisho wa siku akabobea zaidi, mwisho wa siku asifuate hata kilichomleta. Mwisho wa siku akafanyaje, akabobea kule kule, mwisho wa siku akatafuta akachukua sijui nitumie njia gani hapa ili nieleweke. Yaani mtu unaenda kwa ajili ya kazi kitu fulani, lakini unabobea, unakuwa sio mtu wa design hiyo tena. Ndio design hiyo nilikuwa namaanisha mimi. Basi yule babu nikafanya naye kazi. Sasa nilikuwa nazungumzia kuhusu nyoka ambao wana
Ndio aina za nyoka ambao anawatoa yeye.
ambaye anatoa yeye. Wa kwanza kabisa Alikuwa nyoka ambaye anakulamba kwa mwanamke analambwa. Nilikuwa nazungumza design ya mtu, nishazungumza huko mwanzo, lakini acha tena nitoe hiyo swala.
Mm. Mm.
Mtu wowote anayeuliwa kichawi lazima atafutiwe sababu ya kuuliwa. Kwa mimi wewe nataka nikutoe nikuue, siwezi eti nikatokea mimi kama mimi nikatokea eti nikaja nikakutuma labda kisu. Ndio maana hata ukiangalia serikali yetu waamini katika uchawi, lakini uchawi hupo, lakini hawaamini katika nini uchawi, kwa sababu hauwezi kuona hauna ushahidi. Ubando unapoanza hamna nini, hamna ushahidi. Sasa nazungumza hivi kwa maana ya kama swali ulioniuliza kwamba hauwezi ukafa bila sababu, yani unakufa na sababu lazima uwepo. Utakufa kwa malaria, utakufa hata kwa ukimwi, utakufa kwa njia yote, lakini hiyo malaria utakuwa umepandikizwa ili ufanyaje utoweke. Sasa yani mimi mfano wangu mimi ambao watu ambao nilijaribu kuwatoa labda uhai wao, mimi nilikuwa sitoi uhai hivi hivi, na natoa uhai lakini natoa na sababu. Sababu yake ilikuwa ni hivi, ni hivi, ni hivi. Na mtu kweli hata kwenye msiba unaweza na mimi nikawasili nikahudhuria vile vile kwenye msiba.
Kwenda kuhakikisha kama jamaa alikufa kweli au unaenda tu kwa kejeli.
Kwa sababu hata ndugu zangu hamna. Sasa nitaenda tu, lazima niende kwa kejeli kwa sababu mimi ndo mhusika.
Lakini kwao au ni kwa watu wa karibu
Kama mimi ndugu zangu, ndo maana hadi sasa hivi naweza kusema kama nimetengwa hivi kwa sababu mambo matukio yangu ambayo nilikuwa nafanyaje nafanya, kwa sababu nilikuwa nikifanya tukio lazima nihusike katika nini, katika ule msiba. Ndugu yangu yoyote nikifanya tukio lazima nitafanyaje, nitahusika katika ile nini,
kugharamikia ama
kwa maana mimi ndo kuna msiba labda kuna kusafirisha marehemu, mimi nitamsafiri kwa hela nitachangia kwa kiasi kikubwa, japo kwa kuna ndugu watachangia hela, lakini mimi nitatoa kwa kiasi kikubwa, kwamba mimi ndio kwa kama tegemezi au mimi ndio nitakuwa nahusika na ule nini, na ule msiba, kwa maana kuanzia chakula, sanda, jeneza, hata mahali ambapo anazikiwa, na ikiwezekana kuna ndugu yangu mmoja huyo, na sababu naweza nikaongea hivi mwisho wa siku, kwa sababu ishaniletea madhara makubwa, lakini ndo sina jinsi, lazima niseme kwa sababu kuna kitu nimekifanya, lakini hadi mwenyewe siku ya siku nikamwekea hadi hizi marumaru hizi nilimwekea kabisa, kwa maana nionekane tu mtu ambaye ni mtu mwema ambaye nimesaidia, lakini kumbe mimi ndo nilihusika bwana.
kwenye kaburi.
Kwa hiyo saa nyingine nikikaa nikifikiria kwa tuachane nayo, lakini ndo hivyo tu, ndo binadamu au ndo nini, lakini ndo maana nasema kuna watu wengi wanapenda kwenda huko, lakini ni pabaya sana, pabaya.
Kwa shughuli zote hizo mlikuwa mkizifanya hizo za kupatia watu tajiri kwa njia ya nyoka, ilikuwa ni kuna njia nyingine ambazo tofauti na nyoka mlikuwa mkizifanya, ni zipi na zipi?
Kwa sababu hadi kufufua watu ambao hawafi ndugu zao wanahisi kwamba wameshafariki, lakini kumbe hawajafariki, kwa maana ya miskule, yani kwa maana wanaamini kwamba wamezika mtu, lakini sio mtu.
Mm. Misukule ama? Mm.
Kuna shughuli nyingi ambazo umefanya, ile ndo babu waga na anasifika kwa staili hiyo. Yani babu yeye mtu ambaye anakufa kwa mazingira ya kutatanisha, basi waga yeye anafanyaje? Anahusika kwenye swala hilo. Yaani ukimfuata kama ndugu yako kafa kweli, anakwambia bwana, hapa ndugu yako amekufa kweli na hajahusika mkono wa mtu, ni Mungu tu ambaye amefanyaje, amehusika. Ndio maana asilimia kubwa ya uchawi unafanyika makaburini, kutokana na makaburi mengine yanakuwa mambo hayaendi. Yaani kuna sehemu unaweza ukaenda makaburi ukafanya vitu vyako, lakini mambo hayaendi kutokana na ile kaburi sio sahihi. Yaani sio mtu ambaye amezikwa, kwa sababu mfu yule aliyozikwa ndani na mambo ambayo unafanya pale juu ya lile kaburi, basi vinakuwa vinafanyaje, vinashabiana. Sasa kitendo cha kushabiana ndio jinsi ya kupata nini, ya kupata mafanikio katika kitu ambacho unafanyaje, unakifanya. Sasa mwisho wa siku ukiona ukifanikishi, basi unaona ile kaburi sio nini, sio sahihi. Kwa kitendo cha kufanya ile kaburi sio sahihi, basi mwisho wa siku unajikuta tu mambo yako yafanyaje, mambo yako hayaendi. Sasa ile nilikuwa nazungumzia hili swala la makaburi. Makaburi, kuna makaburi ambayo Ukifanya mambo yako hayaendi kutokana na kule uzikaji wa kule, huyo mtu sio hakuzikwa mtu, labda amezikwa labda mgomba, labda gogo lolote lile ambalo limewekwa, lakini kwa macho ya kawaida au kwa macho haya ya nyama, kwa maana mtu ambaye hajabobea huko anaona kama huyu ni nini, huyu ni binadamu, lakini sio binadamu. Kwa hiyo hata sisi tukienda kufanya mambo yetu kwa waga hayakubali kutokana na nini, mule ndani ya lile kaburi alipo mtu aliyokuwa nini, aliyokuwa sahihi, kwa hamna mtu, ule ni gogo. Ndio maana mambo haya connect kati ya kitu ambacho nakifanya na yule mfu. Sasa kwa hayupo mfu, kuna gogo, kwa mambo nafanya afanyaje, aende. Kwa pale ndio aga tunajua zaidi zaidi hapa, kaburi hili sio sahihi au kaburi hili halifai kufanyia nini mambo yetu. Kwa tunahama makaburi mengine mengine na mengine. Kwa hata kwa babu alikuwa muda mwingine anafufua watu, lakini mwisho wa siku babu akawa anapata hadi kesi sasa. Kesi kwa maana ya kuna shtaka moja hivi alilifanya mpaka mwisho wa siku linaweza likaa kama limemgharimu fulani kwa namna moja au nyingine, limemgharimu kwa maana alifanya kitukio moja. Alikuja mama pale, alikuwa anataka ana mumewe ambaye alikuwa ni niseme kama ni malaya au niseme akae ndani ya ndoa, lakini kila mkewe akimwambia bwana kaa ndani ya ndoa, kaa ndani ya ndoa, lakini mwisho siku afanyaje? Akae ndani ya ndoa. Alichofanya akampa dawa, ambao dawa kufanyaje? Dawa ya kuganda.
Kuganda kwa maana
Akifanya tendo haya anaganda hapo hapo.
ya wanagandiana, wananasiana.
Anagandiana, moja kwa moja anakuwa afanyaje? Hatoki. Sasa babu unajiuliza kwa nini babu imempa hasara au imempa shida kwa namna moja au nyingine. Yule ambaye amempa ile nini, alimpa na dawa kutoa kumpa. Yaani alimpa dawa kugandisha, kile ya kutoa mpaka amfuate babu.
Na hizo zote hizo zilikuwa akizitengeneza babu peke yake au hata na wewe ulikuwa mtaalamu wa kuweza kuzitengeneza?
Na mimi nashiriki, naona anachanganya dawa hii, dawa hii, najua.
Kwa unajua mpaka sasa hivi au kipindi hicho tu?
Sasa hivi kwa sababu mimi sipo huko, siwezi nikafanyaje nikafanya, lakini naweza kusema kwa namna moja au nyingine najua hadi kuanzia kutega mpaka kutegua. Zote dawa nazijua hizo mpaka sasa hivi ninavyozungumza.
Mpaka sasa hivi.
Basi kwa hiyo alifanya ile tukio, sasa nazungumza ile tukio ambalo niliona na likawa shida, na matukio yapo mengi, lakini kwangu mimi nikasema sasa hii ni shida nyingine pia. Alimpa dawa lakini ya kutega, kumpa dawa kutegua. Kwa hiyo mwisho siku alivyomfuma yule mumewe, alivyogandiana, aka sasa mpaka amtafute babu aje kufanyaje? Kutegua. Sasa mwisho wa siku yule babu akataka hela ndefu sana. Bwana, mimi mumeo simtegui bila kiasi fulani. Akamwambia, lakini babu, kipindi ulivyonipa dawa kuniambia hela ndefu kiasi hichi, sasa mbona nitajia hela ndefu kiasi hichi? Ikawa sasa ugomvi. Mimi nataka mume wangu afanyaje? Akamwambia basi kwa nini mumeo sasa ulifuata mtege? Kama ulikuwa unajua madhara yake makubwa sana kiasi hichi, kwa nini ulimtega mumeo? Basi wakawa wanaelewana elewana, mwisho siku ikawa shida. Sasa babu alichomoa basi akakubali ile ambayo amempa. Ile hela alichofanya, yani kitendo cha kumpa ile hela akateguliwa yule jamaa. Alivyoteguliwa yule jamaa akaja na panga na kisu kuja kumzuru babu.
Baada tu kuona ametolewa.
Ameshateguliwa. Akati kipindi anavyo pale alikuwa anaomba msamaha na nini na nini, sirudi tena hivi na hivi. Babu mwisho siku akamtegua kutoka na hela ndogo. Lakini mwisho siku akaja anashika mapanga anataka kumua babu. Basi mimi kesi ikawa kubwa sana, mwisho siku hadi mikono ya serikali ikaingilia kati, vyombo vya dola kwamba hivi na hivi. Mwisho wa siku babu akaambiwa, wewe unafanya kazi ambayo si sahihi, japokuwa ndio waganga wanajulikana, wana haki kiserikali kwa sababu wanajulikana. Kumbuka waganga wake wa jadi wanajulikana, serikali inatambua kwamba
Wana vyeti vyao pia na
kwa yani wanalipa kodi, hadi wengine wanalipa kodi, yani kila kitu kinaenda hivyo, serikali inaitambua.
wanalipa kodi wengine.
Sasa mwisho mpaka kuingia kwa mikono ya sheria, babu akawa amekamatwa. Akamatwa. Sasa mimi akawa ameniacha peke yangu pale, akawa ameniacha peke yangu kwa ndani ya kama wiki mbili au wiki tatu. Sasa wateja ambao mimi nilikuwa nimewapata, penda mimi kidogo nilipiga hela kwa namna moja au nyingine.
Wao ulienda kuwatibu wateja wa aina gani hivyo? Wana matatizo gani?
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa nakumbuka Nilienda kumtibia mtu ambaye aliuguaga uchizi, uchizi wa mali. Uchizi wa mali kwa maana ya huyo baba yake na mama yake walikuwa wamemzaa yeye kama yeye. Yeye kama yeye, lakini mwisho wa siku akawa amefariki, lakini wakawa wameacha nini? Wameacha mali. Kitendo cha kuacha ile mali, ndugu zake wakaandamana kwa ajili ya kufanyaje, kumtoa yule nini, kumuingiza mtoto uchizi, yani kwamba asitambue hata nyumba yao. Basi mtoto akaa chizi kuanzia akiwa na miaka kuanzia miaka 4 au yani akaa asomi kabisa, hata shule hakuenda yule dogo. Yani hadi sasa hivi akaa na umri kama miaka 19 hivi, akaa bado anaugua tu uchizi. Na wazazi wake kumbuka washafanyaje, washafariki. Akaa tu analishwa na nini hapo hapo. Mimi nikaenda mwisho siku nikaenda nikafanyaje, nikamnyoka akaa safi. Yani hapo hapo anza hapo hapo akashakuwa mkubwa, alishavunja yani kwa mwanaume ameshavunja na wanaita kuvunja ungo, yani mwanaume kubalee, ameshabalee.
Mwanaume ni kubalee.
Kwa mwisho wa siku kujitambua sasa. Unajua mtu ambaye labda kwa muda mrefu kujitambua, basi huwezi amini niliingia na mimi katika ugumu sana, kwa sababu ile familia ikawa tena inaniattack hadi mimi kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa tena ni shida kwangu mimi kubwa. Hiyo ndio mimi ilikuwa kazi yangu ambayo kwanza nilifanya kwa muda mrefu, kwa muda mfupi, lakini ilikuwa imeniingiza tena matatani. Kazi nyingine na mimi nilifanya kazi ya kufufua misukule. Kufufua misukule kwa maana ya ndugu zao ambao washakufa lakini kwa muda mrefu, lakini mwisho siku wanakuja wanaonekana, kwa sababu kama nilivyosema wanazika nini? Wanazika gogo. Kazi ni nyingi, ni nyingi sana, lakini hadi ugonjwa huu, magonjwa mengi sana. Mfano kisukari, hii kisukari, yani watu wengi wanakuja pale sasa na watu ambao wanaumwa kisukari, pressure, magonjwa mengi mengi sana. Yani mengine naweza nikasema wewe kwa jinsi mimi nakuja mpaka mimi nashindwa, hii sasa ugonjwa nitatibu vipi sasa ugonjwa kama huu? Nitautibu vipi? Lakini mwisho siku babu anakusaidia, bwana unachanganya dawa hii, unaingiza dawa hii, unaweka dawa hii. Sasa nikawa nimefanya kazi kwa yule babu, nimefanya kazi. Lakini nikaona bwana, hii nikamfuata siku moja babu nikamwambiaje? Babu, mimi nimefanya kazi nyingi lakini na mali zangu nyingi sana bado zipo, kwa sababu nilikuwa na nyumba. Inawezekana vipi babu mimi kiasi nikakaa wewe unaunganisha watu wanaenda kuzimu, lakini mimi sasa mbona mimi njia imefanyaje? Imeziba. Tunafanyaje sasa mimi mpaka nifanyaje? Nirudi kule. Kaniambia bwana, wewe kuna vitu utanifanyia. Hivyo vitu kwangu mimi vitakuwa vina faida yako wewe pia na faida kwangu mimi. Naomba usifanyaje? Usije ukanitupa. Nikamwambia lakini babu, mimi nimefanya kazi nyingi kwa hapa. Hata hela ninayopata hela yako ni ndogo sana, hainikizi mimi mwenyewe. Unaona bwana, hata hela nifanyaje hainikizi. Lakini mimi naomba kama kunawezekana, naomba niende tena kuzimu. Niende wapi? Kuzimu. Unaona bwana. Nikawa nimemuomba sana. Nakumbuka wale nyoka hawapo tena. Yaani mimi siingizi hela kiufupi.
Wewe ukawa ni mtoto wa babu pale, unafanya uganga tu,
Yani nipo tu kwa ajili ya kazi, sio uganga. Na babu kweli alikuwa maarufu sana. Alikuwa maarufu sana babu kwa sababu alikuwa anakuja watu wakubwa wakubwa. Wakubwa wakubwa, na anaweza akasema hata watumishi wa Mungu walikuwa wanakuja wasanii wakubwa, na wengine wapo Dar es Salaam huko walikuwa wanakuja na wajua. Kwa mwisho wa siku, kwa sababu ujue mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu ambacho unaweza ukanielewa ukakaa ukanielewa. Endapo kuna watu mimi nashangaga sana watu. Mtu umeona labda umemuona sehemu fulani, alafu mwisho wa siku ukamsema au bwana mtumishi fulani yule ni mtu ambaye ni agent wa shetani. Mimi siwezi nikamsema kwamba ni agent wa shetani. Kwa sababu gani? Endapo nikimsema nitakuwa namharibia kazi yake. Ujue kuna watu unaingia kwenye matatizo bila kujua. Mtu ni agent wa shetani. Endapo ukija kumsema umemwataki, umharibu kwanza kazi yake. Kumbuka umeharibu kazi yake ambayo inamuingizia, na kumbuka ambao wale wamemshikilia wamefanyaje, wanaweza kwa kuataki. Kwa mwisho wa siku unaweza ukaniuliza bana, hebu ataje, lakini mimi nikwambia hapana, kwa sababu mwenyewe najijua, najua naingia kwenye haya manini matatizo. Kwa kuna mambo mengine inabidi watazamaji watakuwa wanafanyaje, watakuwa wananisamehe tu kutokana na
utaweza kuyataja.
sitaweza kuwataja kwa sababu nitakuwa naingia kwenye nini, kwenye matatizo kwanza. Matatizo.
Kwa pale kwa babu ukakaa kwa muda gani ukiwa unafanya ile kazi?
Nilikaa kwa muda, kwa sababu babu aliniambia nikae kwa muda wa miaka 3 ambao nijue kazi vizuri, nifanye kila kitu, endapo ikiwezekana mimi nifanyaje, nifungue kilinge changu cha kufanya nini, cha kufanya kazi.
Nia ya babu ilikuwa ni kukuingiza tu kwenye uganga.
Nia ya babu ilikuwa ni kwanza ni nyota yangu nzuri, kwanza ilikuwa navuta wateja moja kwa moja. Yaani mimi nilikuwa na nyota ambayo inaweza kanivutia wateja.
Kumbuka nafanya kazi miaka 3, unaweza kuniuliza Mama Glory ipo wapi? Na ipo wapi, anafanya nini? Mama Glory labda nikwambie alikuwa na kazi yake na alikuwa kazi yake nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwambia tu nenda huko, nenda huko kwa muda kwa tunapigana tu simu na kuonana na nitembelea, lakini siruhusiwi kutoka mimi kwenda kule. Siruhusiwi kutoka kwenda Mama Glory. Kwa Mama Glory akija labda nakaweza kukata wiki 2 kule Kilingeni, tukakaa tukaendelea tu na maisha na mambo yake akaendelea, lakini mimi lengo la future kubwa ilikuwa ni je kufanyaje kumua Mama Glory, lakini yeye mwenyewe ndo akawa ananishauri, lakini hizi kazi unazofanya au mambo unayofanya kwani usiache? Kwani usiache? Nikamwambia mimi kuja kuacha, nilikuwa namwambia kuja kuacha mpaka nifanyaje nifikie kiwango ambacho mimi nakitaka cha pesa. Bado sijafikia kiwango cha pesa. Lakini mimi nilikuwa kila haya matukio yote niliyopita, matukio yote nikipita, nilikuwa kila nikitaka kufikia kiwango cha hela ambacho mimi nakihitaji, basi moja kwa moja nafanyaje? Nakosa.
Kiwango ambacho ulikuwa unakitaka wewe ni kama kiasi gani?
Nikisema kwa haraka haraka naweza watu wakasema, sasa mbona kiwango hicho ni kidogo sana, au mbona kiwango hicho ni kidogo. Mimi kwangu mimi nilikuwa nataka kiwango cha hela ambacho nikifikia, kwa sababu nilikuwa nishafikia, yani imefika hatua ndogo sana kuja kufikia. Nilikuwa nataka nifike kiwango cha hela ni bilioni 5. Yaani hizi bilioni 5. Kiwango bilioni 5.
B.
Sijawahi
Nataka uwe billionaire, sio millionaire tena.
sio na milionea nimefika, milionea nishafika, na B nishafika bilioni, lakini kufika kwenye kiwango cha bilioni 5 kwa sijafanyaje, sijakufika. Kila nikitaka kukaribia kufika lakini nafanyaje, nashindwa. Lakini nikaja kugundua kwamba hata hizi safari zangu toka huko chini ambapo nimeanza kuhadisia hizi story, toka huko chini mikasa kila kitu ninayopitia, kuna kitu wanakiita kutumwa kufanya kazi fulani. Yaani una sijui nikisema hivyo nitakuwa naeleweka. Kupitishwa kwenye hizo njia, unapitishwa kwenye hizo njia, lakini kuna sehemu utakomea, ambao sasa nikaa nimekomea kwenye nini? Kwenye huo uganga. Lakini lengo langu la mimi sio nikomee kwenye huo uganga. Lakini ambao nimepitishwa kwenye hizo njia, lengo lao lilikuwa nifanyaje? Nifike kwenye uganga. Na mizimu ilikuwa inaifalia sana kwetu, kwa sababu walikuwa wanaamini, japokuwa nimeangamiza sana katika familia, mwisho siku kuna adhabu ambazo nimepewa kwa sababu ya kuangamiza ile familia, ambazo familia kwangu mimi, kwa mizimu ya nyumbani au kwa mizimu ya kwetu ilikuwa mizimu mizuri sana na watu wazuri ambao walikuwa wanategemea kufanyaje, kulinda vitu vyao. Sana sana ilikuwa kwa watu ambao wana naweza kusema wana kushindwa kwenda kwao. Kwenda kwao kwa maana ya mtu anabobea sehemu moja. Yaani mtu ukitoka Dar es Salaam unakaa huko kwa Dar es Salaam, ukumbuki wapi? Ukumbuki kwenu. Sio inaendelea kusema ukumbuke kwenu. Kwa hiyo mwisho siku anakuwa kila mtu nenda nyumbani, nenda nyumbani, mtu unakataa kwenda nyumbani. Mwisho wa siku hata siku unataka kuanza safari, mwisho siku unapata ajali. Sio inaendelea kusema hivyo. Yaani kwa maana mizimu inakuwa imekasirika. Kwa watu ambao wananisikiliza, kwenda nyumbani ni nzuri sana, kwa sababu hata ndugu zangu muda mwingine walifariki kwa njia hiyo, kwa sababu mimi ndo nilitumwa nikawafanya nikawahukumu pia kutokana na nini na hiyo.
Shughuli zote ambazo ulikuwa ukizifanya na nini na nini. Kwa hiyo na sasa hivi bado hizo shughuli unazifanya au mara baada tu ya kutoka kule kwa babu na kuendelea maisha na Mama Glory pia hizo shughuli ukawa umeziacha au bado ukawa unaendelea kuzifanya?
Mimi shughuli ikawa nimeziacha kabisa, kwa sababu kuna mama moja nyingine, kuna vitu ambavyo bado story inaendelea, lakini nataka kujibu hiyo kutokana na maridhiano, kwa sababu nimefika hadi kwenye maridhiano nikaamua bado ni shughuli nifanyaje niziache. Lakini kutokana na mimi tu mpenzi wa watu ambao napenda kuwasaidia watu, kwa sababu kuna watu wanateseka, wanaumia. Sasa mwisho wa siku waga napenda tu kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, ili kwa sababu watu wanateseka. Unajua mtu bwana anaogopa sana mtu anateseka afu kitu unakijua, unakuwa hata kwa Mungu unakuja unahukumiwa kwa sababu kitu unakijua afu mtu unamwacha anafanyaje? Anateseka. Kwa hiyo ni kwanza
Kuna wakati hapo ulitajaga namba hapo, kuna watu walikucheki, uliwasaidia ama bwana?
wapo wengi wengi ambao nimewasaidia, lakini kuna naweza kusema kuna watu ambao hawapo serious, naweza kusema, lakini mimi acha tu niendelee kuwakemea na haitakiwi iwe hivyo, kwa sababu mimi endapo nikija kukasirika au nikaumia ndani ya nafsi yangu, hata story mimi siwezi kuzifanya, kwa sababu naona kumbe na hadisia watu ambao wana nini, hawana akili au watu ambao hawana nidhamu wala heshima. Kwa mwisho wa siku unaweza kusema bwana mbona, muda mwingine hadi unasema bwana mbona story unatoa lakini unakuwa unanipigia simu japokuwa ndio naumwa, lakini mwisho wa siku na mimi naingiaga unajua hali fulani ya mtu ambaye na sipendi sana kufosiwa kitu. Nasema hivyo kwa maana kuna watu ambao walikuwa wananipigia simu wanaanza kunifokea, story gani, story mbona iendelei? Wewe unakaa unaumwa kitu gani? Sasa mtu anakufokea na kusema, sasa hapo ndo unapiga simu kwa ajili ya kunifokea, basi unakaa unamsikiliza, unaona ni akili tu za watu ambao ni wafupi na akili zao ndogo, lakini mwisho wa siku kwa sababu hakuna, wanasema kwa Biblia, hata huyu simjui vizuri, lakini aliombwa na Mwenyezi Mungu ambaye nikupe nini, akamwambia nipe akili na hekima tu. Hekima na unyenyekevu ndugu yangu, yani katika maisha yako tembea nayo hicho kitu. Yani ukiwa na hekima na ukiwa na unyenyekevu, basi popote unaweza kufanyaje? Unaweza ukaishi. Kwa sababu unyenyekevu unaweza ukafanya mtu akajiona yeye mjinga. Kwa hiyo kunyenyekevu ni jambo zuri. Kwa mimi niko natoa mtu kama upo serious kweli unaamua kupiga simu, basi piga simu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kitu ambacho umepiga. Sio unapiga simu kwa ajili ya kunifokea au kunifanya mambo mengine. Kwa sababu mimi ukinifokea nakuwa najilaumu bure, kwa sababu naweza nikafanya kitu mwenyewe ukashangaa. Lakini mimi kwa vile ni Mungu tu na hekima na unyenyekevu, acha niwe mnyenyekevu. Kama kweli mtu unaamua kunicheki, nicheki kwenye namba zangu zinapatikana hadi WhatsApp. Ni 0782 0782 39 31 48. Naweza nikarudia tena. Ni 0782 39 31 48. Unaweza ukanicheki na watu wengi mbona wananicheki kwa ajili ya kueleweshwa, kujua kunini, na mtu unamuelewesha unamweka. Yaani mwaga mtu akipiga muda mwingine hadi labda nipo busy nafanya mambo yangu mengine, naambia basi nisubiri nitakupigia, na kweli huwaga nampigia mtu, sio ni cha ajabu wala sio ni nini, lakini ndio hivyo tu, unakutana na watu ambao hawana akili. Kwa hiyo.